Pointi ya tatu. Nafsi hai tatu katika Utatu Mtakatifu wanatofautiana kila moja na mwenzake. There is a distinction between the three members of Trinity, which means Baba utamuona Baba akipractice ubaba, Mwana utamuona kama mwana akipractice umwana, Roho Mtakatifu kama Roho Mtakatifu akifanya yanayomhusu. Ukiangalia vizuri kuhusu Mungu wetu huyu kwenye Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wana utofauti fulani unaowatofautisha. Sijasema wanapingana, nimesema kuna utofauti. Nitaufafanua baadaye kwenye mafafanuzi. The members of Trinity are distinguished one from another. One from another. In the scriptures tutaona. Nikupe maandiko. Nikupe Mwanzo 19:24. Si ndio? Mwanzo 19:24. Alafu na Hosea 1:4. Zaburi 2:7. Zaburi 2:7 ongezea na mstari wa 12. Mithali 30 mstari wa 2 hadi wa 4. Mithali 30 mstari wa 2 hadi wa 4. Ukisoma maandiko hayo unakuta kuna anayeitwa Bwana, mwingine anaitwa Mungu. Usifikirie ni mzaha, kuna kitu hapo Mungu ana communicate. Nitakifafanua, usiogope, nitafafanua. Na nitafafanua kutumia maandiko. Jamani, haleluya. Siku zote mhubiri tumia maandiko. Maandiko, haleluya. Na ndio maana nakupa mengi mengi kabisa, yani hata kama muda mafafanuzi umeisha, nitakuja kesho kufafanua. Yani kesho nije ni kufafanua tu. Ila hii package ile nataka nikuachie lote. Jamani, amina amina. Na nawaambia kweli kabisa, kweli kabisa nawaambia.